Hapa mapato kwa mwaka ni bilioni 1.8.
Sasa bilioni 1.8 umeshindwa kujenga choo hapa hata kama ni cha maji. Unajua watu wangu sijui wakoje. Kujenga choo kina kosti kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, choo tuko katika mkakati wa kujenga choo.
Mkakati mpaka utakakatika lini mpaka ukamalize hii kazi? Unasikia mkurugenzi unaitwa nani?
Naitwa Dennis na kaimu mkuu.
Unakaimu nani mkurugenzi ambaye yuko hapa?
Mkurugenzi ameenda kwenye mkutano kwa ajili ya uchaguzi.
Maana yake ni sasa wewe si unakaimu?
Ndio.
Nataka hicho choo baada ya siku 7 kiwe kimekamilika.
Sawa mheshimiwa.
Na kisipokamilika mwambie huyo mkurugenzi aandike barua ya kuacha kazi.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Ndio mheshimiwa.
DC yuko wapi? Yuko hapa DC?
Yupo.
DC hayupo?
Yupo.
Njoo hapa DC. Wewe si ndio DC nimekupa hapa. Kwa nini watu wangu wanahangaika hata vyoo hawana?
Ni kweli, lakini wameanza kuchimba na maji yako karibu, na nimemwagiza mkurugenzi atekeleze hilo.
Hili soko limeanza lini?
Hili soko lina muda mrefu na tumelikuta.
Sasa muda mrefu wote watu hawaendi choo.
Choo kimekuwa kinajaa.
Una nyumba hapa wewe DC?
Ndio mkuu.
Iko wapi?
Iko mtaa wa pili hapa.
Mtaa wa pili.
Ndio kutoka.
Kwa hiyo kwa wiki, kwa siku hizi 7, mnanielewa ndugu zangu? Mtakuwa mnaenda kwa DC pamoja na kwa mkurugenzi kwenda kujisaidia. Kibiti oye! Kwa hiyo DC pamoja na mkurugenzi muwafungulie hawa watu wa sokoni, akibanwa aje hapo mpaka mtakapojua maana ya kujenga choo kwa ajili ya watu hawa. Haiwezekani nchi hii ikakosa choo, mnakusanya bilioni 1.8. Kibiti oye! Kibiti oye! Choo oye! Choo oye! Kwa hiyo ndani ya siku 7 akibanwa pale mtu, na mimi niko very serious,